Wakenya, hii kifo cha Raila Amolo Odinga inatuonyesha mambo mengi sana. Hebu sikiza vile CS of Energy Opiyo Wandayi anaongea. Msikize vizuri, msikize, msikize ujue anaongea kuhusu nini.
Thirdly and lastly, indeed, is to affirm that Baba has left us as a people in government. Baba Raila Amolo Odinga has left us in government led by President William Ruto. And that is where we are going to stay till the end. Yes. Till the end. And I can dare say, without any fear of contradiction, that we are going to walk step by step with President William Ruto to the end. Now and beyond 2027. That I must say from here. I must say from here. And ODM, which is the party that I belong to, and that all of us here belong to, has made a very wise decision to appoint Dr. Oburu Oginga as the acting party leader.
Yes. As the leading party.
In fact, I will be proposing as a life member of ODM that the ODM convenes very, very quickly, soon after Baba's send-off, the National Delegates Convention, to actually confirm Dr. Oburu's appointment and in fact to elect him formally as the party leader of ODM. Because we believe Dr. Oburu Oginga has got the wherewithal, the necessary experience, and the composure to steer this party to the next level, whilst working closely with our partners in the broad-based government, who are UDA, led by President William Ruto. So I want to remove any doubts whatsoever from whomsoever's mind that this region will remain intact.
Intact.
This region is going to remain intact within ODM and is going to get leadership and direction from the party leader, that is Dr. Oburu Oginga, going forward. Youth leader. So
Wakenya, I hope mmesikiza vile CS of Energy Opiyo Wandayi ameongea. Wakenya, kila mahali maishani lazima kuwe na stepping stone. Lazima kuwe na stepping stone. Alafu kuna wale sasa lazima wakwame kwa mtu ndiye apate kile ambacho anachotaka. So Opiyo Wandayi ameongea, lakini ameongea na uoga. Mwanasiasa haifai anaongea na uoga. Wacha hiyo yenye itakutana na kile ambacho kitakutana na wewe ikutane na wewe hapo mbele. Lakini Opiyo Wandayi ameongea na uoga kabisa. Ati vile sasa baba ametuacha, baba alituacha kwa mkono ya William Samoei Ruto, government ya UDA. Sasa sisi tuta continue na UDA government mpaka 2032. Sisi tutakuwa kwa mkono ya Ruto. Alafu akasema party, chama cha ODM itaendelea kukua imara na kuna vile hiyo chama itaisha, na chama imemake correct decision kuchagua Oburu Odinga akuwe inaitwa temporary party leader, na amesema hata kama kuna uwezekano waende achaguliwe akuwe party leader wa ODM for good. Wacha nikwambie Opiyo Wandayi, sitaki nikudanganye. Unajua party ya ODM stronghold yake ni Luo Nyanza. Lakini unajua wewe Opiyo Wandayi hujasikiza ground Luo Nyanza inasema nini, hujasikiza ground. Sio Wajaluo wote wako kwa two term. Wajaluo wengi sana wako one term. Na vile hamtaki kusikiza ground, mnalazimisha vitu. Hiyo ndo maana unasema ati Wajaluo wako two term, watasupport Ruto. My friend, Wajaluo wachache sahii ndio wako kwa hiyo two term yenu hiyo. Wajaluo wengi sahii wako na Babu Owino. Sitaki kudanganya. Lakini mambo ya supremacy ya kingpin ndio mi nimemwambia Babu Owino aachane nayo. Aconcentrate siasa ya Kenya nzima. Kama kuwa anakuwa governor wa Nairobi, akuwe governor wa Nairobi, alafu atapanga Luo Nyanza baadaye. Kama hiyo siasa, hiyo vita ya supremacy ya nani ndio kingpin, sijui nani ataongoza Wajaluo, ishaisha, ndio Babu ataingia hapo. So Opiyo Wandayi, wacha nikwambie kitu kimoja. Hiyo chama cha ODM itamalizwa na UDA. Hii UDA government hii ndio inamaliza hiyo chama cha ODM. Mbona nakwambia hivyo? Kuna wale viongozi wa UDA waliwatangulia pale kwa William Samoei Ruto na wanatoka Luo Nyanza. Kuna Wajaluo walitangulia kwa William Samoei Ruto before Baba waelewane na William Samoei Ruto. Hawa viongozi ni Evans Odhiambo Kidero, na unajua vizuri vile aliweka Gladys Wanga 2022 general election kwa gubernatorial seat huko Homa Bay. Walikuwa hivi. Tuko na Evans Odhiambo Kidero, tuko na Raymond Omollo, PS of Internal Security. Tuko na Odoyo Owidi. Odoyo Owidi alipewa job akanyang'anywa tena akaregeshwa. Tuko na Tom Ojienda, Kisumu senator. Tuko na Nicholas Gumbo, tuko na Gideon Ochanda, MP of Bondo. Tuko na Mark Nyamita, anasumbua Ochilo mbaya sana pale Migori County. Anataka kuwa governor. Ochilo Ayacko siku hizi pia amechoka. So Opiyo Wandayi, mi kile ambacho nataka kutoa kwa akili yako, hii mambo ya ODM, mkicontinue, mkiendelea na hii UDA government, wanawamaliza asubuhi na mapema. Hii chama, hiyo chama inaisha asubuhi na mapema. Hiyo chama Ruto atamalizana nayo kabisa, kabisa, kabisa. So Opiyo Wandayi, mi kitu naweza kuambia, kama we ni mwanasiasa, wacha kuongea na uoga. Amka, ambia Wakenya, ambia Wajaluo, sisi kama Wajaluo tumeamua hivi na hivi na hivi, lakini kutuambia hizo mahistoria, sijui Baba alituacha kwa Ruto, sijui nini nini, hapana. Hiyo ndio time nzuri ya kutoa watu kwa Ruto. Hii ndio time nzuri ya kuregesha Wajaluo penye walikuwa wakati Baba before aingie kwa serikali. Hii ndio time nzuri. Hii ndio time nzuri ya kuambia watu, hii chama sasa tunataka ikuwe chama ya watu wadogo, youngsters. Na mkiendelea, hiyo chama ikuwe cha ya watu wakubwa. Vile tunaona mnaendelea, na mnajua ya kwamba saa hii watu wadogo wanasema, youths wanasema ya kwamba hawataki watu wakubwa waongozwe, waongozwe na watu wakubwa. So mngefanya hivi, hiyo chama mngeweka mchanganyiko, watu wakubwa, watu wadogo, watu wakubwa, watu wadogo, mwenye amewahi onekana kwa siasa, mwenye hajawahi onekana kwa siasa, lakini ako vocal, eh? Yaani mwenye ako vocal lakini hajawahi pewa kiti na ODM, apewe nafasi hapo kwa ODM party. Eh? Ye pia kuwe kiongozi hapo kwa ODM party, ndio hiyo party itaendelea. Lakini hii kitu mnatuambia, you are just recycling old leaders in that party. My friend, mi nakwambia leo hiyo party inakuja kuisha, kuisha, kuisha. Mkiweka youngsters kwa hiyo party, wale wako vocal, eh? Wale wako vocal mweke kwa hiyo party, eh? Wako vocal alafu masomo yao si mbaya, wawekwe hapo, wapewe positions. My friend, hiyo ODM party itaendelea, itaendelea milele na milele. Lakini hii Ruto anawamaliza asubuhi na mapema. Ati Opiyo Wandayi unatuambia ati Oburu Odinga ndio party leader wa ODM baada ya Raila Amolo Odinga. My friend, don't tell us shit. We cannot buy that idea.
And I'm telling you the truth. Luos will follow Babu because of your wrong decisions. You as ODM leaders. I'm just telling you the truth. Most of Luos will follow Babu Owino. And what I'm telling Babu Owino, Babu Owino, don't rush. Don't rush to become Luo kingpin. Don't rush. Don't go there. Concentrate on your gubernatorial seat in Nairobi. After concentrating on that, and you make sure that you win that gubernatorial seat in Nairobi. Two terms, after two terms, after two terms, my friend Babu Owino, you will become president of Kenya. But by now, let Luos leaders, ODM leaders and other leaders from Luo Nyanza, let them fight for supremacy. They are fighting for Luo kingpin. They are fighting for who should be ODM party leader. Let them fight. But you, Babu Owino, leave those people alone. Don't rush. Come to Nairobi. Concentrate on your politics. Your politics countrywide. Don't concentrate only in Luo Nyanza. Don't concentrate only in Luo Nyanza. Luo Nyanza don't have enough votes to make you to become president of Kenya. I'm telling you the truth, Babu Owino. Mark me right. So Opiyo Wandayi, Opiyo Wandayi, that's a very wrong decision you made, my friend. That's a very wrong decision you made. If you want ODM party to continue in Kenya, my friend, to continue in active, active politics in Kenya, my friend, you must introduce positions of young youths, of young leaders in ODM party. Without introducing position of youths in ODM party, my friend, ODM will finish. And William Samoei Ruto is the person who is going to try his level best to uproot ODM as a party in Kenya and bury it. Thank you very much. Thank you very much Wakenya. Niko na YouTube channel. My YouTube channel is called Jahome TV. If it is your first time, unaweza enda hapo kwa YouTube channel yangu, watch, usubscribe, comment, like, then you share. Thank you. Hayo tu. Ni hayo tu, lakini mtakuja kuona zikifanyika. Asanteni sana.